Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu wapenda kheri, wallahi nimeshindwa hata kuswali swala ya dhuhuri. Niwaoneshe mazingira ya ndugu zetu wanaofanya ibada. Watu wanafanya ibada katika hali kama hii. Ndugu zangu, watu wanaswali swala ya dhuhuri katika hali kama hii. Kinachoniumiza zaidi, Allahu akbar, kinachoniumiza zaidi, maji ya kuswalia hakuna. Yaani acha mbwa kuingia, wanaingia paka, wanaingia wadudu, yote sawa, watu wanamwabudu Allah kwa sababu ndio uwezo wao. Kinachoniumiza zaidi, ndugu zangu wapenda kheri, sehemu ya kutia huzu, maji ya kutia huzu hakuna.
Allahu Akbar.
Yaani mpaka mtu ajitolee, ndugu zangu wapenda kheri. Na huu ni msikiti wa Ijumaa, hii ni swala ya dhuhuri, watu wanaswali. Ndugu zangu nawaomba, mimi sihitaji pesa, njoeni mchimbe kisima.
Samia Allahu liman hamida.
Naona ndugu yetu mmoja kajitolea na baskeli yake, kachukua madumu ya maji mawili, ndo hayo anatia huzu. Ndugu zangu, ni mtihani mkubwa wallahi, mtihani. Fanyeni kwa ajili ya Allah. Hatuhitaji pesa, njoweni muone ndugu zetu wanavyotaabika, njoweni muone ndugu zetu wanavyopata tabu.
Allahu Akbar.
Mkifanya kwa ajili ya Allah, Allah atawalipa ndugu zangu. Ndugu zetu wanadhalilika, ndugu zetu wanapata wakati mgumu. Kisima 1,500,000 at least wanaweza wakapata maji ya kufanyia ibada, hali ya kuwa na msikiti wao upo katika mazingira magumu. Subhanallah. Ndugu zangu, mimi niishie hapa, moyo unaniuma sana wallahi. Inshallah tujitahidini, tufanyeni kwa ajili ya Allah, Allah atatulipa. Shukran.